Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Ni taarifa mbaya kutoka huko DRC, wanajeshi wa Tanzania wamepoteza maisha kufuatia vita ambavyo vinaendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limetoa taarifa kuhusu kushiriki kwake katika shughuli za ulinzi na amani chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa na jumuiya za kikanda ikiwemo Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Taarifa hiyo imeeleza kuwa katika mashambulizi ya mfululizo katika maeneo ya Sake na Goma ambayo yamefanywa na waasi wa M23 Januari 24 na Januari 28 limewapoteza askari wake wawili na wengine wanne kujeruhiwa. Katika taarifa hiyo ambayo inasomeka kama ifuatavyo: taarifa kwa vyombo vya habari. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limekuwa likishiriki shughuli za ulinzi wa amani chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa na jumuiya za kikanda ikiwemo Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. JWTZ limeshiriki kulinda amani katika nchi mbalimbali ikiwa ni pamoja na nchini Lebanon, Sudan, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Liberia, Msumbiji pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aidha, katika ushiriki wetu JWTZ linaendelea kulinda amani kwa mwamvuli wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika huko mashariki mwa nchi ya DRC, eneo ambalo limekumbwa na mgogoro uliozua mashambulizi kati ya waasi wa M23 wanaopambana na jeshi la DRC katika maeneo hayo. Kufuatia mashambulizi ya mfululizo katika maeneo ya Sake na Goma yaliyofanywa na waasi wa M23 tarehe 24 na tarehe 28 Januari mwaka 2025, JWTZ limewapoteza askari wake idadi wawili na wengine idadi wanne kujeruhiwa. Majeruhi wanaendelea kutibiwa kupatiwa matibabu mjini Goma. Taratibu za kuisafirisha miili ya marehemu wetu pamoja na majeruhi waliotokana na mapigano hayo zinaendelea kupitia sekretarieti ya SADC. Mwenyezi Mungu awape uponyaji wa haraka majeruhi wetu na aziweke roho za marehemu mahali pema peponi. Amina. Aidha, vikundi vyetu vilivyopo nchini DRC viko salama, imara na vinaendelea kutekeleza majukumu yake kwa maendeleo kwa maelekezo ya uongozi wa SADC. Hii ni taarifa kutoka Jeshi la Ulinzi la Tanzania JWTZ. Wanajeshi wawili wamepoteza maisha katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia vita ambavyo vinaendelea huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kati ya waasi wa M23 na jeshi la Kongo. Lakini mataifa ambayo yamepoteza wanajeshi wake huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yapo mataifa kadhaa. Katika taarifa ambayo imetolewa baada ya mkutano wa dharura wa Jumuiya ya Mataifa ya Afrika Kusini SADC siku ya Ijumaa Januari 31, mwenyekiti wa SADC ambaye pia ni rais wa Zimbabwe alisema kwamba hadi kufikia Januari 31 wanajeshi kutoka Malawi, Afrika Kusini na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walifariki katika makabiliano na kundi la M23. Hadi sasa Afrika Kusini imetangaza kuwapoteza wanajeshi 14 baada ya mmoja kuthibitishwa kufariki hospitalini usiku wa Jumamosi. Na japo viongozi wa jumuiya hiyo wanasema kwamba kikosi cha SAMI DRC kilichoanza kazi baada ya kuondoka kwa kikosi cha jumuiya ya EAC cha EACRF hakijatimiza majukumu yake ya kazi, kitengo cha usalama cha Troika kinachoongozwa na Tanzania katika SADC kinatarajiwa kufanya kikao cha dharura kutafuta mbinu za kuwaleta pamoja wahusika wote kwenye mzozo wa mashariki mwa DRC kuhakikisha kwamba vita vinasitishwa. Aidha, Troika imehitajika kuhakikisha kwamba njia ya kuingiza msaada wa kibinadamu zinafunguliwa kwa ajili ya kuwafaa waathiriwa wa machafuko yanayoendelea katika mji wa Goma na maeneo mengine. Msimamo wa SADC nchini DR Congo ni upi? Na japo kikosi cha SAMI DRC kimekabiliwa na majeraha na maafa ya wanajeshi kutoka mataifa husika, SADC imeeleza ahadi ya kuendelea kusimama na DRC kwa ajili ya kutafuta amani na kutetea utaifa wake na vilevile kuhakikisha usalama wake. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limekuwa likishiriki shughuli za ulinzi wa amani chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa na jumuiya za kikanda ikiwemo ni pamoja na nchini Lebanon, Sudan, Jamhuri ya Afrika Kusini, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Liberia, Msumbiji pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi zaidi tutazidi kuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.